Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Umefanya kazi na Diamond Platnumz, lakini tumeona Diamond Platnumz show yake imeahirishwa Ujerumani. Umejisikiaje show ya Diamond Platnumz kuahirishwa pale Ujerumani?
Sasa blaza, ukiongea hivi maana hata angefanya show mimi ningepata nini?
Eh?
Hata angefanya show mimi ningepata nini? Si ungesema kama umefanya show Ujerumani, amemaliza, amechukua kibunda fresh, maisha yanaendelea. Sasa mimi hata kama angefanya show hajafanya show, mimi hainihusu.
Alikuwa bosi wako yule.
Kuwa bosi sio tatizo.
Show imeahirishwa, anasema kwamba issue ni promoter.
Wamebuma wasanii mpaka leo hawasikiki kwenye nyimbo, sembuse kubuma show moja na kesho pengine atafanya show nyingine. Mbona wasanii wengine wamebuma? Wasanii wangapi unajua wamebuma? Sio kitu. Kwani kubuma kwa show moja? Alafu bado mzigo anao. Bado anaenda maisha haiko vizuri. Kwa sababu hajawekeza yeye. Labda tuseme kitu kimoja. Hakuwekeza yeye. Ni promoter ndo aliandaa show, au sio? Unajua hakuna show inayouma kwa msanii. Sawa. Hata kipindi napiga tour na Nay wa Mitego, zile baki to baki za mikoani zile. Unajua Nay alikuwa na kitu kimoja. Ndio msanii ambaye anaumizaga sana kichwa. Yaani unaweza kumuita sasa hivi kumpeleka Mwanza kwenye show yako. Akimaliza ile show ya Mwanza, yeye anaondoka na ndege. Sisi huku tunaondoka na Alpha juu juu. Tunahesabu daraja zile ta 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 mpaka tunatoboa Mwanza. Tukimaliza ile show ya Mwanza ile, yeye anachokifanya kuchukua tiketi ya ndege kusogeza mbele kama mwezi. Kwa hiyo tunamaliza show ya Mwanza aliotolewa da. Tunaanza sasa zile baki to baki za kule. Kwa hiyo tunaenda visiwani kule, mara nakuta tupo Kigoma, mara tupo wapi, mara tupo Geita, mara si tupo wapi, mara tupo Namungo, sijui wapi, Chato kule kote kule. Umeelewa? Kote tuna mimi hata Chato nilikuwa sipajui, nipajua kwa sababu ya Nay juu. Siku moja unajua nimefika pale kabisa. Sasa jamani, mbona hapa kuna mataa vipi? Ndio Nay ananiambia, sasa hapa si ndio kwa rais wako? Ndio hapa hii. Kwa hiyo tumetoka tu yale mataa, tumetembea kama hatua mbili sasa, ndio tunakuta sasa ule ukuta ule ndio nyumba Rais Magufuli. Sasa tunaanza kutembea na tukatembea na ukuta mpaka tunakuta geti, sababu pale nyumbani kwake Magufuli ukiingia tu getini hapa kuna kanisa. Hapo yani ukiingia tu getini kuna kanisa. Alikuwa na kanisa lake hapo nyumbani. Kwa hiyo kule kote tunapuyanga. Sasa unakuta wakati mwingine Nay zile show ndo anaandaa, anatuma hela kwa mtu ambaye yupo pengine Kigoma. Sawa? Bana, hela ya ukumbi hapo, hela pengine ya posters, sawa? Ya kuchapisha posters, pengine tunalipia gari ya matangazo, tunalipia mziki, sawa? Kwa hiyo unakuta mnaenda mnapiga show, ngoma inabuma. Sawa? Afu piga gharama zile ambazo mmezitumia ni nyingi.
Gharama nyingi.
Afu pengine mmefeli. Sehemu nyingine unaweza ukapiga show inaitika. Yaani ndio show zinavyokuaga. Yaani inaitika kwelikweli. Kwa hiyo unakuta pengine umetumia milioni 1 ukumbi na mziki na gari na matangazo nini, umeelewa? Unajikuta pengine umepata milioni 3 au milioni 4. Umenipata? Kwa hiyo pale unasema leo tumebutua. Kwa hiyo sasa kwa hata swala la Diamond kufeli ile atapata ingine pengine itajaza kupita hata hiyo.
Nimeona amelaumiwa sana kwamba maandalizi yake alikurupuka kuandaa maandalizi yake kwenda kupiga show Ujerumani. Kwa mtazamo wako Bouncer Jitu la Kale, ni kwamba jamaa alikurupuka, maandalizi yalikuwa zero ama ilikuwaje?
Kwenye kukurupuka hilo nakataa, kwa sababu ukisema mtu amekurupuka, unakurupukaje sehemu ambayo unawekeza hela? Sehemu unapowekeza hela mzee, hapa mtu kurupuka. Sema tu kwamba unajua wale wanaokuja ni binadamu na wewe ni binadamu. Sasa unasema show, mtu anasema show imebuma. Sasa kama je yeye ingetokea itilafu katika mwili wake hawezi kuperform pale ingekuwaje? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, huwezi kujua pengine Mwenyezi Mungu nini kamwepushia katika ile show. Pengine kuna kitu pale kikubwa pengine kingetokea. Sawa? Pengine Mwenyezi Mungu kuna kitu amemwepushia. Sawa? Kwa hiyo vitu vyote vipo. Unajua kuna wakati mwingine watu washindoka kujua. Labda tu nikwambie kitu kimoja mwandishi. Kuna mtu anaweza akasema, da, nimepata tatizo hili. Hivi kwa nini Mwenyezi Mungu mimi hujaniona? Kumbe pale ndo amekuokoa. Kwa lile tatizo dogo aliokupa amekuokoa.
Pengine ungezidi kusogea mbele ungekutana na kubwa pengine zaidi ya hili. Umeelewa? Kwa hivyo vitu vyote vipo. Umeona? Kwa hiyo kwa mtu asiyojua majukumu yetu, majukumu ya show, hawezi kuongea. Kwa mtu asiyojua ratiba ya show wanazokutana nazo wasanii, changamoto kukutana na wasanii, wanakutana nazo wasanii.
Changamoto
Kuna mwingine anapiga show yani kwamba uruhusiwi hata kuposti.
watu hamna,
Yaani msanii anakuja tu kwa sababu pengine amelipwa au pengine amekuja tu kwenye show. Sawa? Yaani msanii akimuona mtu anachukua video ana mind kinoma kwamba sababu akiposti video sitasambaa hii, alafu nimekula za uso. Umeelewa? Kwa hiyo vile vitu vipo, kwa hiyo sio vitu vya kujaji sana. Na ndio hivyo changamoto za majukumu. Huwezi kufanya kila show kajazo umekuwa na. Unaweza ukashangaa siku Diamond akapiga show hapa Dar es Salaam na ikabuma. Hiyo ipo.
ndio changamoto za maisha hizo.
Ni changamoto hizo. Na utasema mimi amenifanyia nini? Naweza kuanza kutafuta mpaka wachawi. Kumbe hamna.
Kwa hiyo wanaomponda Diamond kwamba hakujiandaa, wewe unawaambiaje?
Swala kusema kujiandaa, kwani kaanza kuposti yeye kuanzia mwezi wa ngapi?
Mwezi wa tatu.
Mwezi wa tatu, mwezi wa ngapi? Kwa hiyo maana ana mwezi mmoja. Mwezi mmoja kwa kupromote show ni muda mkubwa sana blaza. Hata kwa hapa Tanzania. Hapa nye daa tu ndani ya wiki mbili mtu anafanya matangazo na show ina happen. Umeelewa?
Labda ulishawahi kutafakari kwa nini show za nje wanafanya wasanii wawili tu, Harmonize, Diamond Platnumz, wasanii wengine hawapigi show za nje Marekani, Ujerumani na mataifa mengine. Je, wasanii wengine wanakwama wapi?
Sasa nikupe siri moja. Unajua unaweza kushangaa hata wasanii wengine wanafanya show kule. Lakini sasa hawaonekani. Yaani hawaonekani yani. Lakini Diamond au Harmonize akisafiri kila mtu anajua kwamba yani kwamba chawa wao wana nguvu sana wa kusupply vitu. Umeelewa? Sasa utakuta msanii mwingine anaweza akapata show kule, lakini sasa lazima uangalie hata huyo promoter anayekuita naye anaangalia maslahi. Hawezi kuita wewe msanii mwingine, wewe anakuita wewe uende huko ukafanya. Sasa unafikiria hata leo sasa hivi hapa Ibra ataenda Marekani peke yake? Anamjua nani? Ibra hawezi kwenda Marekani peke yake, atamjua nani? Kwa hiyo Ibra akitaka ajulikane Marekani lazima aondoke na Harmonize. Wote wapige show hii. Umeelewa? Wapige show moja ili watu wamuone. Ili watu wafanye nini? Wamuone. Lakini peke yake hawezi. Kwa hiyo sasa hata Diamond naye ndio maana ukuta Diamond amefanya kazi kubwa sana kwa supply akina Rayvanny, kina Mbosso, umeelewa? Hata kipindi kina Harmonize, sawa? Kwa hiyo show nyingi za kule yuko anafanya nini? Anaenda nao. Ndio maana leo unakuta nani Rayvanny wanamjua, Harmonize anafahamika, lakini nani? Diamond. Kwa hata Diamond naye mwenyewe pia hakwenda kule kama hii. Kuna watu waliombeba mpaka kufika kule. Sawa? Lakini ndio inavyokuaga. Kwa hiyo kwa kufahamika watu wawili kwa kule Marekani au kwa sababu za show za nje, kila mtu anaangalia nani yake upepo. Mimi sasa hizi huwezi kuniambia eti jitu umeandaa show mchukue msanii fulani, wakati najua hapo Manzese nikimleta msanii fulani hawezi kutoboa. Siwezi, unajua sasa nakula za uso. Umeelewa?
Unasema kwamba Diamond Ujerumani hajulikani, hii imekaaje?
Hilo kwa hilo mimi kidogo ni mgeni nalo kwa kweli. Yaani kwa hilo mimi ni mgeni nalo.
Lakini kwenye nafasi ya mziki wa Bongo Flava Tanzania, labda Diamond unampa nafasi ya ngapi? Ni
Sasa unajua nikwambie kitu kimoja, tatizo mziki wetu. Unajua kuna nafasi ya kimziki, ya kifedha.
nafasi ya kimziki kwamba Diamond namba 1 au namba 3, namba 4, namba 5 au 6 kabisa.
Yaani kwenye mziki wa kibongo yuko hivi. Kama sasa hivi simuona Diamond hayupo kwenye top yoyote au hayupo kwenye namba moja. Sawa. Kwenye namba moja alikuwa nani? Alikuwa Harmonize, eh? Alikuwa Harmonize namba moja. Hiyo ndio nyimbo ile Singleagain, si ndio hivyo?
Alafu walikuwa Rayvanny wa pili. Kwa hiyo sasa hivi nani Roma kaja kwa promotion wote. Kwa hiyo sasa hivi kwa Tanzania ukisema Roma ndo anaiti. Ila tukirudi kwenye upande, yani ukisema kwenye upande wa mziki, sawa? Unaweza tukasema pengine kwa sasa hivi unaweza kumtaja Harmonize. Umeelewa? Ila kwa kesho unaweza kushangaa kumshusha Harmonize ukamweka Diamond kwa mziki. Kwa hiyo kesho kutwa kushangaa Diamond hayupo, yuko Marioo. Umeelewa? Lakini tukirudi kwenye upande wa kipato, ndio hapo sasa tutasema kwamba kwenye kipato blaza hapo si ndio una nani kwa wasanii, lakini kwa wasanii.
Okay.
Kwa sababu kwenye kipato mtu akashangaa hata huyo nani, huyo Majizo na wasanii wana mzigo babu. Kuna wasanii wana mzigo.
Ametulia tu.
Sema tu ili kwamba kiki zile hazipo. Ila mizigo wanayo kweli kweli. Umeelewa? Sasa mtu kama AY, akikuwa mtu akikwambia AY ana mzigo, utakubali? Kila mtu anakataa kwa sababu hayupo. Lakini mtu ambaye yuko, mtu kama nani Malo, nimeona juzi juzi hapa nikaanza kutrend kidogo ya post post vipande vipande vyake vile nini, sio atakurudi mjini Malo vya zamani. Umeelewa? Ni mtu ambaye tulimisi. Lakini pia ushaanza kushangaa naye pia ana mzigo kweli kweli, lakini hatujui kwa sababu hayupo kwenye. Lakini kwa sababu ukitaka kujua Malo ana mzigo au pengine AY, achana na FA, maana FA ana mzigo sometimes sasa ni mheshimiwa. Umeelewa? Kwa hiyo ukiangalia watu hawa watu ukiwaangalia hawana machawa wa kutosha. Sasa hivi ukitaka kujua kama wale wana chawa, kama wale wana mzigo, ngoja machawa waingie pale. Yaani chawa ndo wanayepromote mizigo kuliko hata bosi.
Sasa bwana, mimi ningependa tumalize bwana. Shukrani sana bwana Bouncer Jitu la Kale. Bila shaka watazamaji wamekusikia na wameelewa kitu ambacho umekizungumza kupitia microphone za PTV Tanzania. Tumezungumza mambo mengi sana, kwa hiyo nashukuru sana bwana kwa time yako.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.